Sawa Mbozi. Sasa msizuie spika, tuongee kidogo. Naomba tuelewane Mbozi. Mbozi mpo? Mpo? Mbozi mpo? Haya, sasa tunaenda kuanza Tunduma, sawa sawa. Lakini mimi sina shaka na Mbozi, sina shaka na Songwe, sina shaka na Tunduma, sawa sawa, kwamba kazi ya Oktoba 28 mwaka huu mtaifanya na mtaifanya vizuri, sawa sawa. Nataka niseme moja, wale waliomfunga Mdude Nyagali, waliomfungulia Mdude Nyagali makosa ya kutunga, tunataka wamwachilie bila masharti yoyote. Tunaelewana? Wale wanaotesa watu wetu, wanaofilisi wafanyabiashara wetu, wanaotuumiza watia umaskini, wasiolipa mishahara ya wafanyakazi wetu wa umma na mapolisi wetu, tarehe 28 Oktoba tunawafungia kazi. Sawa sawa Mlowo? Sawa sawa Mlowo? Wale TRA wanaobambikiza wafanyabiashara wetu kodi zisizolipika, tarehe 28 tutaanza kuweka utaratibu mpya wa namna ya haki ya kuendesha nchi yetu, sawa sawa. Sasa nafahamu na bodaboda na vile vitambulisho bandia vya machinga, wizi mtupu sio? Wizi mtupu sio? Tutaukomesha, sawa sawa. Sasa Mlowo, mbunge wangu ni Pascal Haonga, nyie wa kwenu ni nani? Mbunge wangu ni Pascal Haonga, nyie wa kwenu ni nani? Mbunge wangu wa Tunduma ni Frank Mwakajoka, wa kwenu ni nani? Mbunge wangu wa Tunduma ni Frank Mwakajoka, wa kwenu ni nani? Na madiwani wetu mnawafahamu, au sio? Na rais wetu mnamfahamu, au sio? Basi na tukafanya kazi ya kuhakikisha hawa watu tunawachagua, tunawapa mamlaka ili nchi yetu ipate haki, sawa sawa. Nawashukuruni sana Mlowo, nawashukuruni sana Mbozi. Sasa mturuhusu tuende Tunduma. Naona kaka Mwakajoka ashaanza kununa.